Lissu alikaa kushoto, dereva akasema alidondosha kiti. Dereva alikuwa mle mle kwenye gari. Unajua mimi nimeenda nimeona mpaka hiyo gari. Nimeona iko Dodoma hapo. Nimeiona. Zile ni Blanco mzee, risasi 38 ingeingia kwenye ile V8 ingechakaa. Nimetolea mfano dereva wa Bobi Wine na mke wa dereva wa Bobi Wine na yule polisi na mkewe. Kimoja tu. Kwanza usikie hata yani risasi ikikuingia, ukisikia sauti ujue haijakupata. Lakini ukisikia kaubaridi tu hapa ujue ngome imeshaingia ndani. Sasa aache kudanganya wa Marekani, wa Tanzania walioko Marekani lazima wajielewe. Hivi ni vitu vya ajabu sana. Watanzania walioko Marekani, walioko Ulaya na Watanzania wa ndani wajue Tundu Lissu huo mchezo unatumika kuichafua serikali na nia sana sana ni kuidhoofisha Tanzania. Anatafuta huruma kwa mabeberu, anatafuta kuungwa mkono 2020 kwenye uchaguzi mkuu kwa sababu anagombea. Anatafuta udhamini wa kifedha kwenye urais wa 2020. Anataka serikali ikose misaada ili yeye apate pa kuanzia. Anataka serikali ikose misaada. Tundu Lissu. Lissu anajua dereva wake anayo siri nzito, anajua kabisa. Anajiandaa aendelee kuhifadhiwa kwa sababu kuna asilimia kubwa huenda asirejee. Tundu Lissu ni muhaini au ni muasi. Definition ya uhaini au uasi ni yule mtu ama binadamu anayetoa siri za nchi yake kwa taifa lingine, umenielewa? Ili nchi ile ipigane na nchi yake. Huyo ni muhaini, ni muasi. Kwa mujibu wa katiba tulionayo, Tundu Lissu tayari ni muasi na ni muhaini. Na mimi nawatangazia umma kwa mara nyingine tena, tunamshtaki. Nikitoka hapa kabla sijasafiri kwenda Mbeya, ninakwenda kwa mawakili, kwa sababu watu wengine wanaogopa. Hamwezi mkaogopa mtu anahubiri Tanzania inyimwe misaada, rais apinduliwe, rais atukanwe, rais adhalilishwe, alafu watu wako kimya tu. Ninampeleka mahakamani mimi Tundu Lissu kwa mara ya pili, kwa sababu ile ya kwanza tulimpeleka The Hague. The Hague hatujapata, barua zetu ziko kule, hatujapata majibu. Sasa hii tunamshtaki kama muhaini kwenda kumtukana rais akiwa nje ya nchi na kutoa siri za nchi. Unajua nyinyi acheni utani. Nimemsikia kwa mdomo wake anasema polisi wameua watu 400. Hivi nchi hii kuna watu 400 wamekufa wapi? Anawaambia Wamarekani wale wa Chadema wale eti polisi imeua Watanzania 400. Ni sehemu gani ya Tanzania ambapo wamekufa watu 400? Watanzania kuweni makini, nchi ikichafuka tumechafuliwa wote. Hizo bata mnazokula kwenye mahoteli na kwenye mabaa hakuna wazee. Nchi hii ikichafuka, waulizeni watu wa Yemen. Ulizeni hata Burundi tu au Rwanda hapo, hata Kenya tu hapa kwenye ile tatizo lao. Sio mchezo. Mtu anataka kugombea urais anasema kwamba watu 400 wamekufa wapi? Eneo gani? Sasa huo mchezo wao sio mzuri.